Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ni katika eneo la Darajani katika mkoa Mjini Magharibi ambapo kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji kuweza kutujuza hali inavyoendelea katika maeneo hayo.
Kuna baadhi ya vitendo vichache naweza kusema ya baadhi ya watu kuweka mawe barabarani, kuchoma matairi barabarani na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini pia kuharibu miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ndicho tunachofanya kwa ajili ya kukamata na kuwachukulia hatua hawa ambao wanafanya matukio hayo. Yaani baadhi ya vijana wahuni wachache ambao wanaweza kusema wanafanya matendo hayo, lakini kwa ujumla kwenye vituo vya kupigia kura hali inakwenda vizuri. Mpaka sasa hakuna shida ambayo imejitokeza kwenye vituo vya kupigia kura, watu wanaendelea na upigaji wa kura. Ni haya matendo machache tu ambayo yanajitokeza kwenye baadhi ya barabara, na ndio maana unaona kwamba askari wanaendelea kuwakamata wale wanaofanya matukio haya.
Ikiwa Darajani ni mojawapo ya maeneo ambayo kuna baadhi ya uharibifu wa miundombinu ya barabara. Aidha, kamanda amezungumzia baadhi ya maeneo mengine ambapo uharibifu huo unaendelea.
Darajani ni mojawapo ya maeneo, kuna baadhi ya maeneo kama Kinuni, ya Garagara pamoja na maeneo ya Magogoni, ya ndio hayo ambayo kumejitokeza hivyo vitendo vya watu kuweka mawe barabarani na kuchoma matairi, lakini yote maeneo hayo tumeyadhibiti na hali zinaendelea kawaida.
Aidha, kamanda Awadhi ametoa taarifa kuhusiana na tetesi zilizopo katika kukamatwa kwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Mimi kama kamanda wa polisi sina taarifa za kukamatwa kwake kwa sababu ndani ya mkoa wangu sijapokea taarifa huyo mtu kama amekamatwa, na angekamatwa ningejulishwa. Kwa hiyo inawezekana kama amekamatwa labda kwa sababu vipo vyombo vingi vinaendelea kufanya kazi hapa.
Aidha, kamanda Awadhi amefafanua jinsi jeshi la polisi linavyoendelea na harakati ya kuimarisha amani na usalama katika mkoa Mjini Magharibi, huku akibainisha jinsi jeshi la polisi linavyofanya kazi ili kuweka hali ya ulinzi na usalama.
Siwezi kusema wamekamatwa idadi jumla ngapi kwa sababu bado tuko barabarani, tunaendelea na hatua mbalimbali za kusimamia au kuendelea na doria. Kwa hiyo wamekamatwa baadhi ya vijana, lakini idadi kamili kwa sasa hivi siwezi kuwa nayo mpaka baadaye kadri tutakavyokuwa tunakwenda. Lakini kuna watu ambao wameshakamatwa waliokuwa wanafanya matukio hayo, kuweka mawe barabarani, kuchoma tairi, kurusha mawe na kufanya vitendo vya uvunjaji wa sheria.
Yote ya yote, kamanda mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura pamoja ifikapo Oktoba 28 kesho ili kuhakikisha wanatimiza haki yao ya msingi.
Yanaitazama kwamba hali itakuwa ni shwari na ni waondoe wasiwasi wananchi pamoja na wakazi wote wa mkoa Mjini Magharibi kwamba wajitokeze siku ya kesho kwenda kupiga hiyo kura ya pamoja. Ulinzi upo umeimarishwa kuhakikisha kwamba hapatokei vitendo vyovyote vya kiuhalifu na uvunjifu wote wa sheria. Askari wapo wa kutosha, doria mitaani, na wale wanaofanya makosa tunawakamata na kuwachukulia hatua stahili, na nizidi kuendelea kuwaonya wale wanaojihusisha na vitendo hivi vya kiuhalifu, tutawachukulia hatua kali za kisheria na wala hatutakuwa na huruma wala muhali kwa yote ambaye anajihusisha kwenye matukio haya.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.